Hapa yani hapa ndo ingia huku mama.
Wow.
Sasa wache makelele. Hapa. Njoo. Umefurahi? Yaani unafurahi sana. Nakupenda sana. Tanzania mtoto watatu. Wewe hatari sana. Sasa
Wow.
moja mazuri. Wewe sikia unapiga makelele. Huko nje kuna watu wanasikia. Yaani huko nje huko watu wanasikia, watu. Funga mdomo.
No.
Makelele. Hapo ndipo unapoharibu sasa mama. Yaani nasemaje? Nasikia huko nje huko watu wanasikia. Hapa na majirani wapo wamezunguka, kuna chumba jirani, jumba. Yaani jumba hivi, chumba, chumba, chumba. Hapa kuna chumba, hapa kuna chumba, hapa kuna chumba. Watu wanasikia.
Ushawahi kuwa na mpenzi? Mpenzi. Bado. Sasa subiri nini na wewe? Toka huko. Wewe inabidi uwe na mpenzi, umri sasa hivi umeenda. Yaani wewe skola sasa hivi inatakiwa uwe na mpenzi, umri umeenda. Eh? Wewe piskali kama wewe unakosaje mtu? Wewe. Wewe. Unaangalia yule. Unampenda? Sikiliza wewe, acha ujinga eh. Mapenzi pesa, sasa hivi hamna mapenzi ya kweli. Ukiwa na hela tu, ukiwa na hela tu, yoyote tu unaweza kumchukua ukiwa na hela. Ukiwa na maokoto tu, mchai ni maokoto. Kwa hiyo umempenda? Umempenda kweli? Yule umempenda yule jamaa? Alafu yule ana mke ujue, yule mke wake yule ana mke ana pete ya ndoa yule, ameoa yule. Mke wake yule aliyepita naye. Mke wake yule ana mke ameoa. Mke wake. Haya, ngoja nikuache sasa. Kwa yule mwanaume yule. Ni pale. Unaona mlango ule? Ule pale ule. Ndio kwa yule mwanaume. Sasa sikiliza. Nenda, mimi nakusubiri hapa. Nenda kwa yule mshikaji yule. Nenda, mimi nakusubiri hapa. Ukimkuta mke wake wako naye, mimi msinitaje, sawa? Haya, nenda, mimi nakusubiri hapa hapo. Utanikuta, usinitaje. Usinitaje mimi. Ah, nenda. Nenda bana, mimi nakusubiri. Ah.
Karibu. Habari dada. Nini? Sikuelewi, mbona unasemaje? Dada, sikuelewi.
Nini wewe? Nini kwanza mbona sikuelewi nini? Wewe mimi wanipenda mimi? Wanipenda mimi?
Nani? Nani?
Wewe ngoja kwanza.
Unampigaje busu huyu?
Wewe vipi?
Unafahamiana naye?
Umechanganyikiwa?
Jamani, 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 sasa hivi.
Sawa.
Jamani, samanini, samanini.
Bila samani.
Huyu mimi wewe nilikwambia huyu ameoa. Sasa wewe kumuona mtu namuona siku moja tu njiani unampenda rafiki yangu. Samani, mimi huyu wewe tuondoke bana. Huyu ana mke ameoa. Wewe mbona unakuwa mgumu kuelewa? Ah.
Oh, mwanangu Karis.
Nakwaje?
Vipi mwanangu?
Sasa wakati.
Una shida gani tena?
Mwanangu, hapa na msala.
Shida gani?
Leo mimi na mke.
Mimi naelewa hilo mwanangu.
Mwanangu, kuna kidemu kimekuja nyumbani. Lakini sio chizi.
Demu?
Yule mtu ni kama ni bubu, yani haongei vizuri, yani akiongea anaongea kwa ishara. Sasa mwanangu, mimi zangu kuoga pale, nakuja hivi nakuta yuko na wife pale. Sasa nikaona yani kama vile ni mtu ambaye ana shauku ya kunikumbatia. Huyu mtu vipi? Kaka kuniambia sisi mimi nakupenda.
Mwanangu, ijaleta shida kwa nani, kwa shemeji?
Wife kawasha moto pale, kapiga pale makofi. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa naye pale, akamwambia wewe vipi, tuondoke, huyu ni mwanaume wa mtu. Hapo hapo sijui kumuona pa mtaani.
Wewe mwanangu, wewe chizi sio chizi, yani yupo vipi labda?
Yaani yule binti yuko vizuri, wala hana shida, sema tu ni bubu.
Ni peace ni ukiangalia.
Peace, yani peace sio mbaya, hata mke wangu naona kidogo kazidiwa kidogo.
Wewe si unakuita naye tu, kwani shida gani?
Mwanangu hamna, mimi nimeoa babu, mtaje na mtu ambaye hivyo bwana. Sema sia.
Yupoje umesema?
Ana muonekano mzuri, yani sio ati ni mwehu. Yuko timamu kiufupi.
Lakini anaonekana hajui kuongea vizuri.
Ni bubu, yani shoti ni bubu.
Sasa mwanangu, kuambia ukweli. Wale mabubu wakikuganda. Oya, wewe unachokufanya, unachokushauri tu, inatakiwa kifanye. Mwanangu, wewe pita naye mara moja, baridi fresh mbwagi.
Lizo unazingua bwana.
Oya, tofauti na hivyo mwanangu, utakuja kunikumbuka mimi.
Hizo tuzako wewe ni shida moja. Mimi nakupata nataka ushauri. Lakini jinsi unavyonishauri hivyo mwanangu, mimi na mke Lizo.
Mwanangu, ipo siku atakupata mpaka chooni yule. Mimi nakwambia hivi. Sisi nakuchana.
Kwa mabubu wako wanasumbua sana.
Oya mwanangu anaganda kinoma.
Siwezi Lizo. Bora aende kuniganda hivyo lakini mimi siwezi.
Oya, piga mara moja ubwage, achana na hizo na hii, huo wapi upo tu sinapiga kwani nani atamwambia?
Lizo sikia. Wewe mimi niondoke hapa. Naona wewe hapo ushaniingiza mambo meusi. Wewe fikia.
Sisi nimekushauri mwanangu.
Unazingua ushauri gani huo mimi kunifanya mimi niachane na mke wangu bwana? Yaani ile ndoa tumefunga pingu za maisha kwa mchungaji. Wewe gani babu?
Oa mwanangu, utakuja kunikumbuka.
Nimekuelewa sawa. Sawa, nimeelewa. Sasa usibane sana sasa, unaniumiza sasa. Angalia sasa unaniumiza sasa na wewe. Sasa ndo mchezo gani huu na wewe?
Mzee nakuaje mzee? Nini wewe? Sikiliza dada, sikiliza. Mimi hapa. Nina mke, nimemvisha pete. Mimi nina mwanamke yani hivi hivi, mimi ninampenda yule wa kule. Mimi wewe, mimi sikutaki wewe, sitaki wewe kuwa na huyo hapo. Wewe niache bana, usinifuate. Hebu niache bana, sitaki bana, niache bana.
Mungu wangu, mabubu kumbe nao wanapenda kiasi hiki. Kweli nimeamini aisee. Bubu akitaka jambo lake kalia mpaka wanaishirizia kule.
Oa vipi tena mbona kimbia kimbia?
Mwanangu. Njoo kwanza, njoo kwa huku.
Shida ni nini mwanangu?
Mwanangu. Hebu bubu jau.
Tena.
Nimepita mitaa fulani hivi. Amekaa na yule jamaa mwenye malasta yule. Nimefika pale akaniambia, "Oh, mwanangu kaniganda."
Nikamwambia niache bwana, mimi na mke wangu. Oh, mimi ukifanya hivi, sio unipe mimba, unalia mtoto wangu. Nikasema mimi sitaki kuzaa na wewe. Nikaamsha, akanifuata babu, kanitoka, nimetoka mbio. Kuna kijumba fulani hivi, nikaa nimeingia kwenye kijumba kwenye kona moja hivi ya kijumba. Nikaona anapita vu, na mimi nikaa nimetoka nikaja huko.
Ila mwanangu si nilikwambia. Mwanangu mpelekee moto yule hata mara moja atakuganda sana hapo bado.
Lizo. Nampelekea moto.
Shindwa nini mjomba?
Hapa sasa, hapa nimeshashinda. Nimefika wapi? Sababu kwa hali hii itakuwa sasa ni aibu. Maana mtoka nipita mtaani. Ah.
Baba pita naye.
Sio mbali. Sasa ngoja niwe nyumbani.
Hana noma kaka.
Maana mazingira sasa. Anza akanikuta hapa ikawa jao. Sasa poa basi mwanangu.
Poa babu, nilikwambia lakini. Ah.
Kwa mwanangu vipi?
Vipi bro?
Sasa inakuwaje?
Kama kawa.
Harakati.
Swali, yani kuona mwanangu nacheka.
Kwa nini? Kawaida mwanangu.
Basi yani.
Sasa unajua nini? Nilikuwa na mitaa hii juzi ile, sasa nikaa natafuta na magari vipi nitawapata. Kama unajua yule dada ambaye huwaga nakuona naye sielewa nani yako.
Pale yule.
Eh.
Yule pale mimi rafiki yangu.
Rafiki yako.
Mshikaji wangu sana.
Ah. Na anaishi wapi?
Yule mimi jirani yangu. Hapo nyuma. Nyumba ya pili hapo, geti ya kwetu hiyo ya nyuma.
Yenyo. Ah. Sasa kwa basi mpango nimpate sasa hivi ikiwezekana.
Kuja kutokea mwanangu.
Ah, yani mimi naongea naye sio kwa nia mbaya, kwa sababu kama jinsi unavyoona anavyonisumbua. Unaelewa? Hapo yani mimi hapa mtaani ananiwekea CV mbaya, ambao mimi CV sina. Unaelewa? Kwa natamani nikae niongee naye kinagaubaga, yani kama mtu mzima bwana, hii moja mbili tatu mimi na mke, yani hivyo. Atanielewa, mimi na imani tu, sina maana mbaya.
Poa, sio mbaya, mimi nitaongea naye fresh. Nitakuletea kama nataka. Sasa utamleta wapi?
Sasa hivi hapa hapa mimi nakaa hapo, tunaenda hivi. Kamshtue mimi nakaa hapa.
Poa.
Haina no.
Kia yuko kule. Sasa sikiliza. Yule jamaa unampenda yule. Unampenda. Yuko pale nyuma. Sasa sikia. Nenda kaongee naye kiustaarabu, sawa? Shusha pressure yako, sawa? Nenda, yuko pale hapo. Sawa, mimi nawahi, nenda.